Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika taarifa zetu, lakini kama ada tupate vidokezo kwanza. Bodi ya uhandisi kutathmini hatma ya wanafunzi wa TUM katika taaluma ya uhandisi. Bandari ya Mombasa pokea meli kubwa zaidi ya mizigo. Na kimataifa, Rais Nkurunziza aapishwa kwa muhula wa tatu. Karibu mtazamaji na usikose kuungana nami hadi tamati mwa taarifa zetu. Naitwa Khadija Mwinyi na mwenzangu hapa anafahamika kama Judith Mwamwe. Chuo Kikuu cha Kiufundi cha Mombasa TUM kilifanya makosa kusajili wanafunzi wa taaluma ya uhandisi bila kuzingatia utaratibu unaofaa. Hii ni kulingana na bodi ya wahandisi nchini inayosema licha kukosa vifaa vya kutosha na wahadhiri waliohitimu, chuo hicho kiliendelea kutoa mafunzo hayo. Oscar Ochieng anatuarifu zaidi.
Wanafunzi wanaosomea taaluma ya uhandisi katika Chuo Kikuu cha Kiufundi cha Mombasa wamekuwa wakiandaa maandamano ili kushinikiza usimamizi wa chuo hicho kuwapa maelezo kuhusu hatima yao. Hii ni baada ya bodi ya wahandisi nchini kutangaza kuwa haitambui mafunzo ya uhandisi yanayotolewa na chuo hicho. Bodi hiyo imesema vigezo kadhaa ikiwemo kuwekwa vifaa vinavyohitajika katika maabara na kuwepo kwa wahadhiri waliohitimu havikuzingatiwa na kusema haikuhusishwa wakati wa kuanzishwa kwa mafunzo hayo katika chuo hicho.
Ile shida ni moja kubwa sana ni walimu. Ile requirement za mahitaji ya program ikuwe accepted for engineering is quite different kutokana na ile ya polytechnic.
Mhandisi Maina amesema huenda wanafunzi hao wakarejea madarasani na kulipa ada ambayo itaafikiwa iwapo hilo litaafikiwa katika mazungumzo kati ya chuo hicho na bodi ya uhandisi.
Kusubiri ni lazima kwa sababu hatujapatia chuo kikuu hiyo cheti, lakini wakati tunawapatia tutakaa chini tujadiliane, tupate mpango vile tutafanya na hao wanafunzi walikuwa na hapo awali.
Hata hivyo, serikali za kaunti na ile ya kitaifa zimetakiwa kufuata utaratibu unaofaa wakati wa kutekeleza shughuli za uhandisi. Haya yalisemwa wakati wa kongamano lililowaleta pamoja washikadau katika bodi hiyo hapa jijini Mombasa. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kiufundi cha Mombasa walioanza mafunzo yao ya uhandisi mwaka 2013 katika chuo hicho sasa watasubiri hadi pale mazungumzo kati ya bodi ya wahandisi nchini na usimamizi wa chuo hicho utakapokamilika ili kubaini hatima yao. Oscar Ochieng, Pwani TV, Mombasa.
Bandari ya Mombasa hii leo imepokea meli kubwa zaidi ya mizigo kuwahi kutia nanga kwenye bandari hiyo. Meli hiyo ambayo ina uwezo wa kubeba makasha 6,000 inaashiria kuongezeka kwa uwezo wa bandari ya Mombasa kupokea meli kubwa zaidi ya bidhaa. Aisha Mwajumla na kina cha taarifa hiyo.
MV Clement Schulte ni meli yenye urefu wa kina cha mita 13.9 na yenye uwezo wa kubeba makasha 6,000. Meli hii imeweza kufika katika bandari ya Mombasa kufuatia upanuzi uliofanywa mwaka 2013 kwa kuongezwa upana na urefu wa bandari. Kutokana na upanuzi huo, bandari ya Mombasa imeweza kuongeza uwezo wake wa utendakazi, kwani mwaka uliopita iliweza kupata makasha milioni 1 na hatua hiyo imefungua milango ya biashara zaidi katika bandari hii.
Because what is happening is that with the arrival of bigger and bigger vessels in the global trading routes, the vessels which were hitherto big will be relegated to smaller routes, and therefore we expect to receive bigger and bigger vessels in this part of the port. Hence the reason why we dredged the channel and dredged the berth alongside. And not only did we do berth number 19, but we've also gone on to develop the first phase of second container terminal.
The growth of the economy, both Kenya and the East African region, has been moving positively over the last couple of years, which means there's a lot of demand for import cargo, growing exports, which means increased demand on vessel capacity.
Na bandari ya Lamu itakapokamilika, basi Kenya itakuwa imejipatia fursa ya kuweza kupokea meli kubwa na nyingi zaidi kutoka kote ulimwenguni, kwani bandari hiyo na mradi wa LAPSSET kwa jumla unatarajiwa kuipa Kenya uwezo mkubwa katika sekta hiyo. Hii leo bandari ya Mombasa imepokea meli kubwa kabisa katika historia yake, na ujio wa meli hii Clement Schulte unaonyesha wazi kwamba upanuzi wa bandari ya Mombasa haikuwa kazi bure. Aisha Mwajumla, Pwani TV, katika bandari ya Mombasa.
Tupate pumziko kidogo, alafu nitarudi tena na taarifa zaidi za kutoka humo nchini. Na mtazamaji, ukiwa na maeneo yote unaweza kutuma kupitia ujumbe mfupi kwa nambari 21454 na katika Twitter ni @PwaniTV. Na tukielekea katika kaunti ya Kilifi ni kwamba viongozi wa serikali kuu katika kaunti ndogo ya Malindi wameitaka serikali ya kaunti kushirikiana na wao katika masuala ya kimaendeleo. Akihutubia wananchi katika shule ya msingi ya Upanga katika eneo hilo, naibu kamishna wa Malindi Gideon Ombagi amesema mara kwa mara maafisa hao hawajahusishwa vyema katika miradi kama vile ya elimu. Hata hivyo, Ombagi amewataka viongozi kushirikiana vyema katika kuimarisha sekta ya elimu katika kaunti ya Kilifi. Kulingana na naibu huyo wa kamishna, wanafunzi wamekuwa wakichoma mabweni kwa kukosa ushauri kutoka kwa wazazi na viongozi. Naye gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi ameeleza kuwa serikali ya kaunti ya Kilifi inaendelea na mikakati ya kuimarisha nidhamu sawia na miundo misingi katika sekta ya elimu.
Vile sheria zilibadilishwa badilishwa, mimi sijaona mheshimiwa nikiitwa kwa shule yoyote. Wakati wanaenda kuketi pale kufanya nini? Niko na fikra kwa sababu ukiniuliza kuhusu Malindi High School sitakwambia jambo kwa sababu sijaitwa kwa mkutano. Sijaitwa kwa shule yoyote kwa mkutano. Nadhani tunastahili kushirikiana. Kama shule ilijengwa zamani na haina milango, haina madirisha, nadhani si salama. Mimi ningeomba wazazi tusaidie watoto wetu wavulana kwa wasichana wapate kusoma. Mazungumzo mengi mheshimiwa yamekuwa yakisema mtoto msichana, lakini kwa jamii zingine mtoto mvulana ndiye yuko kwa hatari zaidi. Nadhani tusaidie watoto wote wapate kufaulu kwa masomo, alafu wafanye vizuri.
Na bado tukisalia Kilifi ni kwamba huenda biashara katika soko la Upanga mjini Malindi zikaimarika baada ya serikali ya kaunti kurekebisha soko hilo. Akihutubia wafanyabiashara katika soko hilo, wengi wao wakiwa kina mama, gavana wa kaunti hiyo Amason Kingi ameeleza kuwa mazingira ya kufanya biashara yameboreshwa. Serikali ya kaunti ya Kilifi imerekebisha soko hilo sawia kulijengea sengenge. Gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi ameeleza kuwa mikakati thabiti inaendelezwa ili kuimarisha biashara. Wakati huo huo, amewataka wananchi kufahamu vyema kuhusu ujenzi wa barabara. Kingi ameongeza kuwa serikali ya kaunti haijapewa jukumu la kujenga barabara kuu humo nchini.
Kitu ambacho nataka niwaambie wakazi wa Mere ni kwamba barabara hii bado inamilikiwa na serikali ya kitaifa. Zile barabara kutoka Mombasa mpaka Malindi kwenda Lamu zote ni barabara za serikali ya kitaifa. Ni jukumu la serikali ya kitaifa. Zile barabara ambazo tumepatiwa kama serikali ya kaunti ni barabara chache sana. Juzi nilikuwa Chakama, wakaniambia barabara yao kutoka junction ya Tanorai barabara hii kungira Chakama ni mimi. Kaiza bajeti na ika zaidi ya milioni 20 kutengeneza kumola hao junction hao Tanoni kwenda hadi Chakama.
Ingawa Wakenya hufurahia kula katika aina mbalimbali ya mikahawa ama hoteli zenye vyakula vya kimataifa, Kuna vyakula tofauti tofauti vya kitamaduni humu nchini vilivyoandaliwa na vikundi vya makabila mbalimbali katika bustani ya Mama Ngina. Mwanahabari wetu Winnie Wandera anatufichulia.
Harufu ya vyakula mbalimbali vya kitamaduni imeivaa hewa katika bustani ya Mama Ngina kiasi cha kumdondosha nzi mate. Katika boma la Wakikuyu nilipata fursa ya kuweza kuelimishwa kuhusu vyakula vyao.
Katika utamaduni wa Kikuyu tulikuwa na chakula kadhaa, kama vile ukiangalia hapa kuna uji ambayo ilikuwa inatengenezwa na kutoka kwa mtama, mawele na wimbi. Either inapikwa bila kuwa fermented ama inawekwa kwa nyungu alafu ina ferment, watu wanakunywa hivyo. Ukiangalia kuna mahindi changa imechemshwa, hiyo watu wanakula hivyo. Kuna ndoma ambazo zilikuwa zinachemshwa zinakaa kama zinakuwa breakfast ya Wakikuyu. Walikuwa wanachanganya breakfast yao ndoma na ile uji. Chakula yao sana ilikuwa ni jogoo ama nzoo, jogoo zinapondapondwa na viazi na ndizi. Sasa na tunaweka mahindi kidogo tu, ama baadhi za Kikikuyu. Kuna baadhi za Kikikuyu pia hizo zilikuwa zinabondabondwa na viazi na ndizi, alafu sasa watu wanakula hivyo hivyo.
Waluhya nao maarufu kwa chai na kuku hawakuachwa nyuma, na pamoja na Wakikuyu wanakubaliana kuwa vyakula vyao vya kitamaduni vina manufaa ya kiafya.
Na hapa kuna baadhi ya vyakula ambavyo tulikuwa tukila, wazazi wetu wanakula wakati walikuwa wazee. Hapa tunaweza kuona vyakula kama pumpkin ambayo tunaita kwa jina ya kikwetu liondo, ambayo ilikuwa inamea katika malenge, na hii ilikuwa inasaidia kulainisha tumbo. Kama mtu ana tumbo ngumu ama anaenda haja ngumu, ukikula hii tumbo yake inaweza kulainika, upati matatizo wakati unapoenda haja yako. Tukikuja hapa, na hii ilikuwa inatumia katika kitoweo cha asubuhi. Unapoamka unakula hii pamoja na njugu ambazo zimeenda kwa display. Unakaanga, unapika, unaweka pale, unakunywa na uji. Wakati ule tulikuwa tupendi chai sana, na ule uji ulikuwa unaweza kutupa nguvu, hasa waume zetu kama wamelemewa katika hali ya nguvu za mwili ya kiume. Ukikunywa uji unakuta akiwa katika kazi yake mume anakuwa sawasawa.
Mara nyingi viungo vinavyotumika kuandaa vyakula vya kitamaduni humu nchini huwa safi, vya bei nafuu sana na rahisi kutumia kufanya mlo wa haraka. Mboga ya kawaida huwa sukuma wiki, mchicha, kabichi ama kabeji, nyanya, maharage, viazi na baadhi ya mboga zingine. Kulingana na baadhi ya watu waliohudhuria sherehe hiyo ya kitamaduni, wamefurahishwa na vyakula vya kitamaduni walivyoweza kuvibugia.
Mambo ya ukula, unaona ukikula mambo ya michere na masabati hii, unaona vile tunakuwa na magonjwa mingi, hata unaona kwa miili yetu ina power hata kidogo. Ndio tunashindwa sasa. Hii wakati tunakula hii chakula, unaona hata mwili una nguvu, hata kwa kupanda milima unasikia kama miguu inakataa kutembea. Lakini kama mimi wakati tulianza kukula chakula ya kienyeji, hiyo ndio chakula tunaona inatusaidia kwanza sisi wanaume.
Napendelea watu wakule traditional foods compared to hizi chakula za kisasa. Because traditional foods kwanza hazina chemicals mingi, plus secondly I think nadhani ni tamu kuliko the others.
Winnie Wandera, Pwani TV, habari za Mwambao.